Back to life.
Kitabu cha Warumi sura ya 8
In chapter 8
mstari ule wa 11,
and in verse 11,
maandiko yanasema hivi:
the scripture says,
lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu inakaa ndani yenu,
"But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you,"
Sasa tunaona kitu gani ambacho kilifanyika Yesu akafufuka hapa.
So here we shall see what made Jesus to be alive.
Anasema ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu
If the spirit that raised up Jesus from the dead,
anakaa ndani yenu.
if he dwells in you,
Nataka nikwambie asubuhi ya leo,
I want to tell you this morning,
aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu
who raised Jesus from the dead
ni yule roho akaaye ndani yako.
is the spirit who dwells inside him.
Huyo ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu,
Is the spirit that raised up Jesus from the dead.
kwa sababu huyo roho akaaye ndani yako,
The spirit who is dwelling in you,
huyo ndiye roho atokaye kwa Mungu,
this is the spirit who comes from God.
na huyo ndiye roho aliyekwenda kaburini,
And this is the spirit who went with Jesus both in the dead.
na alipokwenda kule kaburini
And once he was in the grave,
akamfufua Kristo kutoka kwa wafu.
he raised up Jesus from the dead.
Kwa hiyo Mungu alipotaka Yesu afufuke,
So when God wanted Jesus to be raised,
roho wake alikwenda mpaka kaburini,
his spirit went up into the grave.
na alipoingia pale kaburini
And when he entered into the grave,
ndiye aliyemtoa Yesu kule kaburini.
is the one who moved Jesus Christ from the dead.
Ndiyo maana tunazungumza nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yetu.
So why we speak always about the power of the Spirit.
Ndio maana tunazungumza uwezo wa Roho Mtakatifu,
So why we preach the power of the Holy Spirit.
na ndio maana tunataka watu wampokee Roho Mtakatifu,
So why we need people to receive the Holy Spirit.
huyu aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu.
The one who raised Jesus from the dead.
Unajua hata ile siku ya mwisho,
You know that last day, the last day of your life,
siku ya mwisho ya maisha yako, atakayekuja kukufufua kutoka kwa wafu
the one who will raise you up from the dead
ni huyu huyu aliyehusika kumfufua Yesu Kristo,
is the same one who raised up Jesus Christ.
akamtoa kwa wafu.
He took him from the dead.
Huyu ni Roho wa kweli,
He is the Spirit of truth.
huyu ndio tumaini lililobaki katika maisha yetu,
This is the only hope that is remaining in our life.
kwamba huyu ndiye atakayetufufua.
This is the only one who will raise us.
Ikiwa roho yake iliyomfufua Kristo
If the Spirit that raised Jesus is dwelling in you, it means that
anakaa ndani yetu, maana yake ni nini? Kwamba huyu Roho akaaye ndani yetu
the same Spirit who dwells in us
ndiye atakayehusika kutufufua na sisi,
will be concerning in raising us up,
kwa sababu ndiye aliyemfufua Kristo.
because it's the same who raised up Jesus.
Kwa hiyo wakati unashangilia,
So once you are celebrating, where you are being happy
wakati unafurahia kwamba Yesu amezaliwa, Yesu amefufuka,
that Jesus is raised from the dead, Jesus has been resurrected from the dead, and I want to remind you that
kwamba Yesu amefufuka leo, mimi nataka nikukumbushe ya kwamba usishangilie tu ya kwamba Yesu amefufuka leo.
you should not only celebrate about the resurrection of Jesus,
Jiulize swali hili, ni nani aliyemfufua Kristo kwa wafu?
but you should go further deep who raised up Jesus from the dead.
Ukitambua ya kwamba yuko aliyemfufua Yesu Kristo kwa wafu,
You might know that there is one who raised up Jesus.
utatumia nafasi hii ya siku ya leo
Take this time of this meditation
kumtafuta huyu aliyemfufua Yesu Kristo,
to find out who raised up Jesus from the dead.
kumtafuta huyu aliyemfufua Yesu Kristo,
To search the one who raised up Jesus from the dead.
ili siku moja
So that one day,
na wewe ukiwa umelala,
where once you are going to die,
huyu aliyemfufua Kristo
the same one who raised up Jesus,
akufufue na wewe kutoka kwa wafu.
the same Spirit should raise you up from the dead.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo ndio maana tunajifunza habari njema za uzima wa milele.
So why we always learn about the good news of the eternal life.
Ndio maana tunajifunza habari za Roho Mtakatifu,
So why we continue to learn about the Holy Spirit?
ili watu wafahamu mazingira ya Roho Mtakatifu yalivyo,
So that people should know the circumstances of the Holy Spirit.
kwamba yeye ndiye aliyemfufua Yesu Kristo,
This is the one who raised up Jesus,
ndiye aliyekwenda kaburini kule akamfufua Yesu Kristo.
who went deep in the grave And raised up Jesus.
Kwa hiyo utumie Pasaka hii
Use this meditation on the Easter
kuelewa kwamba yuko aliyemfufua Kristo,
to know that there is somebody who raised up Jesus.
Na huyo mimi nikimpata,
And if I get this one,
hata siku moja nikifa,
even when I go to die, He will raise me up.
hatanifufua. Huyo ndiye Kristo
This one is the Spirit,
ambaye tunazungumza habari zake.
The Spirit whom we talk about.
Kwa hiyo si swala la kushangilia,
It is not only the something to celebrate,
sio swala la kufurahia tu,
not something to only celebrate,
ni swala la kuchukua hatua katika maisha yetu,
but we should also take the step
kwamba kumbe kuna namna ambayo ilifanyika Yesu akafufuliwa kutoka kwa wafu.
So there is something, or there is a means that made Jesus to get resurrected.
Ni nani huyu aliyehusika kufanya tukio hili?
Who was concerned on raising up the dead Christ?
Katika wakati huu tunaoishi,
In this time when we are alive,
hata matukio yanapotokea mahala,
and wherever this happened everywhere,
likitokea tukio fulani katika mtaa fulani,
once it happens to a certain street,
watu watatafuta ni nani aliyefanya lile tukio,
you will hear that who has done this?
Nani amefanya tukio hili?
Who has done this occasion?
Sijui wewe wakati unashangilia swala la kufufuka kwa Kristo,
When you celebrate about the resurrection of Jesus,
umetafuta kujua kwamba ni nani aliyehusika kumfufua Kristo?
Have you taken time to search who raised up Jesus?
Ni nani aliyehusika katika tukio hili muhimu,
Who was concerned in this very special occasion?
Ili ukishamwona na kumtambua kwamba ni fulani,
Once you understand that is somebody,
sasa umfanye yule awe rafiki yako,
so make him to be your best friend.
Umfanye Roho Mtakatifu awe rafiki yako,
Make the Holy Spirit to be the best friend of you.
Ukitambua kwamba kama